Mtaa kwa mtaa. Ndiyo, ni mtaa kwa mtaa.
Sasa nikupeleke moja kwa moja katika mwendelezo wa simulizi nzuri kabisa Niliomba Jini kwa Mungu, ambao ni simulizi ya kweli ya Sammy Laizer ambaye kwa sasa ameokoka. Wiki iliyopita katika simulizi nzuri kabisa, katika sehemu ya tatu wiki iliyopita, tuliishia pale ambapo kijana Laizer alieleza kuwa dunia nzima ilitikisika, vyombo mbalimbali vya habari ulimwenguni kote viliweza kuripoti tukio ambalo lilitokea katika mgodi huo, mahala ambako alikuwa anafanya kazi. Kama unajiuliza ni tukio gani lililotokea katika mji mdogo wa Mwadui wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, kijana Sammy Laizer anaendelea kutueleza siku ilikuwa siku mbaya sana. Wacha sasa nikupeleke moja kwa moja katika sehemu ya 4 ya simulizi nzuri kabisa Niliomba Jini kwa Mungu. Kama unajiuliza ni tukio gani lililotokea katika mji mdogo wa Mwadui wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, kijana Sammy Laizer anaendelea kutueleza kuwa siku hiyo ilikuwa siku mbaya kidogo, kwani kuna tukio la ajali lililotokea siku hiyo, ambapo rafiki yake alipata ajali ya kuangukiwa na chuma cha mashine mojawapo pale mgodini, na watu wawili pale pale walipoteza maisha, akiwepo huyo rafiki yake ambaye alikuwa amempatia siri ili aje achungulie aone kama kweli Laizer huwa anakuwa yupo peke yake au anakuwa na mtu mwingine. Hivyo alimwomba rafiki yake kile ifikapo usiku aje achungulie chumbani kwake. Na kwako alikuwa anafanya kazi kampuni tofauti. Toka amwambie vile ile asubuhi, yeye aliingia kazini na kazini kwake hakuweza kuonana naye mpaka mchana alipopata taarifa ile. Kiukweli mpaka leo anavyozungumza sijui kama usiku alikuja kuchungulia, na je aliona nini yeye afahamu, na je ni huyo mtu mwingine naye aliambiwa kitu chochote au la. Ila baada ya kupata taarifa ile, anakumbuka alilia sana, hasa alipokumbuka yale maneno ya Shinuna ya kwamba hataki kuongea chochote kwa mtu kuhusu yeye, na alianza kujutia na kuamini kuwa huenda anahusika Shinuna. Kama Shinuna anahusika, yeye atakuwa anahusika pia. Kijana Laizer anaeleza kuwa anakumbuka alilia sana na akawa na woga mkubwa mno aliyopelekea shindwe kwenda hata msibani kwa rafiki yake, akihofia huenda kuna mtu hata anaweza kuwa anajua ukweli wowote utakaohusisha yeye katika tukio hilo. Na alikuwa kama mtu aliyechanganyikiwa kiukweli. Basi usiku ulivyofika, kama kawaida, akiwa katika hali ya kusinzia, alisikia redio kama imewashwa tena kwa sauti ya juu. Ndipo akakurupuka akataja, Mungu wangu, kuna msiba, mziki tena wa nini? Basi akainuka kwa haraka na kwenda kuzima. Shinuna alikuwepo akitabasamu. Ukweli Shinuna alikuwa mrembo sana katika macho yake, na nakumbuka alimwangalia na kumwambia kinyonge, unakosea, kuna msiba jamani, redio sauti ya juu yote ya nini? Nakumbuka alivyomjibu kwa dharau kidogo, pole mwaya, mme wangu. Alijawa na hasira sana kijana Laizer, na akamuuliza una chochote kwani? Akamjibu kwa kujiamini sana, tatizo Laizer, unacheza na akili yangu. Ndipo hapo akawaza kwa sekunde chache akiwa katika ukimya. Alimwambia kitu pekee kitakachonifanya niwe na furaha katika maisha yangu na kuishi kwa kuwa msiri kwa kila jambo afanyalo, hasa nalomhusisha Shinuna, kwani hali itaendelea mpaka lini kama kimeweza kumkuta kitu kama hicho rafiki yake? Na yeye pia kijana Laizer alihisi kitamkuta, na endapo naye atauliwa itakuwaje? Kijana Laizer ananihadithi ya kuwa nikaanza kuwaza na kujiona kama mtu niliyemkosea sana Mungu. Na je, nikifa nitaenda mbinguni au kuzimu? Mbinguni nafsi na goma, kwa wema gani nilionao? Je, Nikipelekwa kuzimu siwezi kupata raha yote huko. Zawadi yangu itakuwa moto wa milele. Kijana Laizer anazidi kunipa picha halisi. Alijikuta akipiga kelele akisema nisamehe. Ndipo akaanza kulia kwa uchungu akisema nisamehe, huku akiwa amefumba macho, sitaki. Hakutaka hata kumwangalia. Nisamehe. Alizidi kusisitiza nisamehe. Katika maelezo yake anadai kuwa anakumbuka alishikwa akajisogeza pembeni, ikiwa kama mtu anayeogopa sana kwa baadaye, akatulia kidogo. Akiwa amekaa chini, kijana Laizer alijiona tayari yuko mikononi mwa kuzimu kabisa. Ndipo akajikuta amepata ujasiri na kuinuka na kukaa kitandani. Jini Shinuna akamuuliza una tatizo gani? Ndipo akamjibu, mimi naomba uniache tu, mimi sitaki tena mwanamke yoyote. Kwanza wanawake wenyewe sina hamu nao. Ndipo akamuuliza, kwani mimi sio mwanamke? Akasema, mimi sijui, ila mimi yanayonikuta najua mimi. Neno alilojibiwa la maana sana, alimwambia, wewe ulinitafuta mwenyewe, ninachojua unachokitafuta utakipata kama upo tayari kuchagua moja. Ndipo akamwangalia ili amsome kwa kumtazama. Alivyogundua hilo alitabasamu kisha akamwambia, nimekuzoea sana na kwa sasa maisha yangu na yako yameshaunganishwa na Allah. Mpenzi msikilizaji, sio rahisi kuamini, ila nililegea sana mwili kusikia hivyo. Nikawaza mimi leo hii ndio tayari nimeshakuwa kiumbe cha ulimwengu mwingine. Ina maana oh, nimeisha. Ila aliendelea kwa kusema, Sam Laizer, nakupa nafasi ya mwisho kuamua maisha yako kuanzia leo. Nitaishi na wewe hapa na kila mmoja ataniona na kunifahamu. Mtu yoyote akifahamu kuhusu mimi kwa njia yote ile, kupitia wewe maisha yangu na yako tutaenda kuyamalizia pale pale pengine na sio duniani tena. Ndugu msikilizaji, haya maneno ishia kuyasikia tu kama hivi na usiombe yakufikie wewe. Kijana Laizer anabainisha kuwa mara baada ya maneno hayo ndipo hofu ya kibinadamu ikamwijilia, ikaachiliwa sasa, na akaanza kuona tofauti ya Shinuna na yeye, na akaona kabisa yeye ni binadamu wakati Shinuna ni jini. Naanzaje kuishi na jini chumba kimoja? Mungu nisaidie sana. Ukweli ndipo ikawa mwanzo wa kuona na kufahamu vituko. Kwanza picha likaanza, akanambia fumba macho ni sali. Mungu wangu, jini anasali. Nilijiuliza mno. Kijana Laizer alizidi kujiuliza kimoyo moyo, ila alipofumbua macho alisikia kitu kikasema, usinitanie, ngoja nifumbue nione huyu anayesali anasali vipi. Ilikuwa kosa kubwa sana yeye kufumbua macho, kwani alishtuka sana kuona jini Shinuna alikuwa akashabadilika mavazi. Najua navyohadithia simulizi hii, kuna mtu anapitia mambo kama haya. Sio rahisi, shetani yupo kazini na anafanya kazi na nguvu anazo, ila yupo mmoja mwenye nguvu kushinda nguvu hizo, ambaye ni Baba aliyeumba mbingu na nchi kwa neno tu na kupitia mwana pekee Yesu Kristo. Leo ninajua usiri wa kuyasimulia yote hayo, na ni ngumu sana kupambana nguvu za giza bila msaada wa Yesu Kristo. Kijana Laizer anazidi kutupa picha halisi. Basi aliogopa sana kumwona katika mavazi meupe, na alimpa masharti ya kuishi na yeye muda wote, na sharti kubwa akifahamu mtu yoyote maisha yake na ya yule taungana, ina maana kwa lugha rahisi, majini huwa wanachukua maisha ya watu na kujiongeza wao. Ndio maana unakuta jini lina uwezo wa kuishi miaka mingi, inategemea na watu waliowapola uhai wao, na inatofautiana hata wao kwa wao, kwa maana hata majini wao kwa wao huwa wanatoana sadaka kwa ajili ya viongozi wao. Kijana Laizer anaeleza kuwa anakumbuka alipomaliza kusali siku hiyo akampa masharti mapya baada ya kuonekana amekuwa akienda kinyume sana. Ndipo akamwambia afumbe, hata hajaruhusiwa afumbue, akafumbua.
Shinuna akamwambia kuwa mimi ni dhaifu sana na hapendi kinikute jambo baya kwa uzembe wangu. Jini Shinuna alimwambia kuwa kwa sasa unatakiwa kufuga samaki wa kufuga wale wa mapambo ndani kwangu, ili baraka zake ziwe kwangu muda wote. Kweli alifanya kama alivyotaka jini Shinuna, na wakawa na uwezo wa pamoja, na akawa na uwezo wa pamoja kutembea naye nje ya mji ule mdogo wa Kishapu Mwadui. Na watu wa kitaa walikuwa wanamuona ni noma sana kijana Laizer. Anatumia dawa gani mpaka mtoto wa mtume amempata? Basi naye alikuwa anapenda sana sifa na kuwajibu ningekewa. Basi kama unavyojua kila jaribu kishinda huwa na zawadi yake. Baada ya kushinda yote alinipatia zawadi siku hiyo. Nakumbuka kabla kwenda kazini aliniambia, leo kuna zawadi yako. Lakini akinambia ukirudi kutoka kazini, alisema kijana Laizer. Ndipo alipoingia kazini. Ilikuwa rahisi sana kuokota almasi, na haikuwa rahisi ndani ya mgodi kuokota almasi. Ila mimi kwa siku hiyo niliweza kuokota. Na kwa kuwa mimi nilikuwa naisikia tu, sikuwa naijua maana. Unaweza kufanya kazi hata zaidi ya miaka 20 usijue inafananaje, hata kuiona kwa mbali kutokana na kitengo ulichopo. Kwangu mimi ilikuwa hivyo. Hivyo nikamtafuta mkongwe kidogo, nikamuuliza ndio au sio. Kuangalia akasema yenyewe hiyo. Sasa kanituliza, tukafanya mpango. Tukatoka nje ya piti salama bila mtu kujua. Kwa kuwa ni kosa kubwa kuokota na kuichukua, unatakiwa kisheria uipeleke kwenye uongozi. Basi yule jamaa akamsimamia mpaka wakaenda mji mdogo wa Maganzo, ni jirani, kwenda kuiuza. Na nakumbuka aliuza kama milioni 7. Hivyo aliamua kumpatia milioni 3 na akabakiwa na milioni 4. Kijana Laizer anadai kuwa haelewi siri ilivujaje, ila yeye kwa watu alikataa kwamba siku zote mimi sije kuokota chochote humu ndani, iweje leo niokote niweze kupata hiyo fedha. Aliporudi sasa kwa Shinuna, alikuwa mtu mwenye furaha sana, ila yeye akamwambia umeniamini mimi nikahoji nini hicho tena? Kwani hiyo ndo ilikuwa zawadi yangu kwako. Furaha ikamkata ghafla. Yeye aliamini ni bahati, kumbe mtu ndo kahusika. Da, anakumbuka kwa baada ya siku 3 hivi akapata simu kutoka kwa dada yake aishi Dar es Salaam, na akamwambia kitu kizito kidogo, kwani huku unaendelea vizuri? Mimi nikamjibu mbona huku mambo ni mazuri tu dada, nafurahia maisha. Akasema alienda kwenye huduma moja hivi ya mtumishi kuomba shida zake, ila ajabu katajwe kijana Laizer tena kwa jina na mahali ulipo. Akanambia natakiwa mtafute huyo mtumishi wa Mungu na kutumia namba yake, maana kanambia yeye sina tatizo, naanzaje kuombea wakati wewe upo kwenye hali mbaya sana. Ukweli mimi nilichukulia kawaida, akanitumia namba nikampigia. Nilipojitambulisha akanifahamu, ndipo akanambia nimebakiza miezi michache sana mimi kufa. Wacha tuishie hapa katika siku ya leo, katika simulizi nzuri kabisa ya Niliomba Jini kwa Mungu, katika sehemu ya 4 ndani ya Tanuru la Moto. Unadhani nini kilitokea mara baada ya kuwa amepigiwa simu? Kama unavyojua kwenye ulimwengu wa roho, mashetani yanaona kila kitu. Unajua alipewa adhabu gani Sami Laizer? Na huyo mtumishi wa Mungu aliyempigia simu alipewa adhabu gani na jini Shinuna kwa kutaka kumwokoa mpenzi wake ambaye alikuwa amemteka kwenye ulimwengu wa kijini? Simulizi nzuri kabisa ya Niliomba Jini kwa Mungu imeandaliwa na kusimuliwa na mimi Manyanya Zakaria kwa ushirikiano wa karibu kabisa wa kijana Sami Laizer, ambaye ndiye mhusika wa simulizi nzuri kabisa na ya kweli ambayo itakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Asante, uwe na siku njema. Tukutane katika sehemu ya 5 ya simulizi nzuri kabisa ya Niliomba Jini kwa Mungu.